Wamekuja kukuheshimu, wamekuja kukutukuza, wamekuja kukushukuru, wamekuja kurudisha sifa na utukufu kwako peke yako unayestahili sifa za viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa kusanyiko hili. Bariki Bwana tamasha hili na watu wote walio njiani wanaokuja, Mungu wawezeshe kufika salama, na kila jambo litakaloendelea mahali hapa likaendelee kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa kuwa wewe utaendelea kuwa pamoja nasi. Basi kwa wakati huu tusikie maneno haya kwa kifupi. Amen. Anatusisitiza kwa habari ya kuomba. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Tunasisitizwa hivi kwa kusali na kuomba, tusijisumbue kwa neno lolote liwalo. Maneno ambayo tunapaswa kuhangaika nayo ni kusali na kuomba mbele za Mungu wetu. Ndiyo kazi tunayopewa, na kushukuru. Maana pale ambapo Mungu ametutendea yaliyo mema, tunayo sababu ya kumshukuru, kusema asante Mungu kwa uzima uliotupa, asante Mungu kwa kibali ulichotupa. Lakini kuna yale tunayoyaomba. Kwa mfano sasa tunatamani sana kuona Mungu anatuwezesha kuingia mwaka 2026. Hapo ni lazima tuombe, na hapa nasema ombeni. Ni lazima tuombe kwamba Mungu, tunakuomba sisi kama watoto wako, utupe kibali, utukubali, utuwezeshe kufikia mwaka huo. Tunatamani, lakini ni wewe utakayetuwezesha, sio sisi tutakaoweza kufikia mwaka huo. Hatuwezi kwa akili zetu za kibinadamu, ila tunaamini kwa uwezo wa Mungu. Mungu akitushika kwa mkono wake ulio hodari na wenye nguvu, tunaamini, tuna imani kwamba tunaweza kufika. Ndiyo maana neno katika Wafilipi linatusisitiza kwa habari ya kuomba na kusali na kushukuru na haja zetu zijulikane kwa Mungu. Tunapokuja hapa tunakuja.
Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu wale waliopewa na Bwana niwaone wakiwa wakishangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Ongeza kelele kwa shangwe. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nina imani mu wazima wa afya. Ashukuriwe Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kufika imani mwake ili tuweze kusemezana naye. Haleluya. Niko mbele yenu kwa ajili ya utambulisho. Niliyesimama mbele yenu naitwa Lulu Mwasantembe. Haleluya. Hebu mpunga mkono namna hii tusalimiane. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuna watu wametoka sehemu mbalimbali, tuko mahali hapa, kwa hiyo tutatambuana kwa kupungiana mkono. Kwa kipekee kabisa nianze na baba mchungaji wa usharika pamoja na ofisi ya usharika wako mahali hapa, naomba watasimama watapunga mkono. Amen.
Wa usharika, lakini tunaye mchungaji ambaye atatuhudumia siku ya leo, atapata nafasi pekee ya kujitambulisha, ila kwa wakati huu asimame tu atusalimie kwa kutupungia mikono. Karibu baba. Amen. Nina familia ya Mwasantembe, kuna baba, kuna mama, kuna bibi, kuna dada, kuna wadogo. Tusimame tu wote pamoja, watumishi wa Mungu, tupunge mikono kwa kuokoa muda. Amen. Amen. Kuna wengine wapo njiani, alafu naona wengine wamekaa. Utasimama peke yako uliyekaa utupungie mkono. Simama peke yako utupungie mkono uliyekaa. Amen. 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 Amina. Nina kwaya mbalimbali zilizopo mahali hapa. Kuna Heaven Singers. Heaven Singers popote mlipo. Amen. Ni vijana. Alpha. Alpha. Asante. Kuna wakina mama. Amen. Mama zangu wa usharika, Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana. Kwaya kuu. Amen, amen. Wapo, wapo. Mbarikiwe na Bwana. Kuna